Fresh, niambie mzee.
Kwa majina wakuita nani?
Mimi naitwa Darieli kutoka Dodoma hapa, tuko Yumwa saizi. Yeah.
Unauzungumzaje mpira wa leo? Maana Yanga wanaonekana wapo bora sana kuliko Azam.
Bana, of course Yanga wanafanya kitu cha kujikita kileleni kwa sababu tayari wana advantage ya kuwa na game tatu mbele na ambazo pia wameshinda. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaona Azam wamefanya makosa na kuadhibiwa na Yanga?
Yeah, kimsingi Azam first half ndo wamezingua kwa sababu waliwaruhusu Yanga kucheza, wao waliamua kukaa nyuma, lakini kipindi cha pili wakaja wakajitahidi pia wakapata bao moja, ambavyo hata kipindi cha kwanza wangejitahidi pia wangeweza kupata magoli na sisi wana Simba tukafurahi.
Ukiangalia performance ya Yanga na benchi lake, walikuwa kipindi cha kwanza walikuwa wana high, yani high pressure ya kufunga, na hatukutegemea kama kwa Azam kwa Yanga atapata magoli mawili ya haraka haraka.
Ndio. Yeah.
Je, ni katikati ambapo unaona kuna makosa au ni uzembe wa kipa?
Naona unajua mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mwenzako anapokosea kosa moja anakuadhibu, watu wanapata matokeo, ni hivyo.
Kwa hiyo unaamini Yanga mwaka huu wanaweza akachukua kombe?
Yeah, mpaka sasa hivi wana advantage kubwa, yani kama kwa mimi naweza nikawapa 70% kwa sababu tayari wana mechi tatu mbele ambapo kimsingi sisi bado hatujacheza. Yeah.
Kwa hiyo msimu huu na tunaamini Yanga anaweza akachukua.
No, mimi kama mimi nawapa asilimia kubwa, lakini naamini sisi tunaweza kuchukua.
Maana ukiangalia Simba amezidiwa pointi 1 na Yanga na bado kuna mechi ambazo hajacheza. Ndio maana nimekuuliza wewe kwa wewe unavyoona Yanga kwa msimu huu anaweza akatoboa au ni wewe unaweza ukachukua ubingwa?
Sawa, na kurekebisha kwanza, Yanga amemzidi Simba point 10, sio moja. Yeah. Kwa sababu mechi tatu ameshinda ambazo ametuzidi point 9 plus na ile moja na kwa point 10. Nachomaanisha mimi kwamba tayari wana advantage wako mbele, lakini kwa imani yangu mimi na kwa akili yangu mimi, derby ndio itaamua nani anachukua kombe. Yeah.
Kwa hiyo na sisi wa Tanzania na wana Yanga tutegemee mechi zinazokuja mbele yetu. Yanga watafanya vizuri zaidi ya hizi.
Ni maandalizi, mpira ni maandalizi, ukijiandaa vizuri unaweza kupata matokeo.
Okay, unawaambia nini wa Tanzania na wana Yanga ambao wanakufuatilia kwa wakati huu?
Wasichoke kuiamini timu yao, waisapoti, wanaweza wakapata kombe pia, lakini ijapokuwa sisi wana Simba tuna imani kubwa sana na timu yetu, tunaweza tukaliokota pia.
Shukrani bro.
Poa, nakubali mzee.